James anaamka na kusikia kelele za kutisha nje. Akaona helikopta ya kijeshi ikigonga jengo. Anaona watu wakikimbia na mchumba wake wa jana akimshambulia mzee kama mnyamapori. Jirani yake anaingia nyumbani akidai rafiki wake amepotoka akili, lakini jirani huyu pia anaonyesha dalili za kuambukizwa virusi vya zombi. Redio inatangaza kwamba virusi vya zombi vimeanza mjini na mtu yoyote atakayeumwa ataambukizwa. James anajilinda kwa kuzuia nyumba yake na kujificha. Anapata ujumbe wa mwisho kutoka kwa wazazi wake wameondoka. Hali mbaya inamfanya akaribie kujiua. Anamwona Eva, mwanamke kwenye jengo jirani, na hii inampa matumaini. Wanawasiliana kwa kutumia vibao vya maandishi. James anamtumetia maji kwa kutumia kamba, lakini kelele inavutia zombi. Anapigana na zombi mbalimbali na kuokoka. Anatafuta chakula katika nyumba za jirani na kukutana na mzee ambaye anampa chakula, lakini baadaye anamteka ili kumpa mke aliyebadilika na kuwa zombi kama chakula. James anajikomboa na kukimbia kurudi kwa Eva. Zombi wanamzingira Eva katika nyumba yake. James anakimbia kumwokoa, wanapigana pamoja na zombi wengi na hatimaye wanaokoka. James anaogopa kuwa ameambukizwa lakini anagundua hajaumwa. Kuangalia stori hii full, nenda YouTube kwenye chaneli yetu ya Mastori24.